Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Jeshi la Urusi linafuatilia. Tumechukua tahadhari zote na jeshi liko tayari kwa lolote lile, muda wowote ule. Msimamo wetu wa kisiasa unajulikana sana. Mazoezi haya ni ya uchokozi, ni ya kuonesha uchokozi wazi wazi wa NATO kwa Urusi. Hiyo si maneno yangu, ni maneno ya Alexander Grushko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Ameendelea kusema Urusi inafuatilia kwa ukaribu mazoezi ya kijeshi ya NATO. Mazoezi haya yanashirikisha wanachama wapya wawili ambao ni Finland na Sweden. Hawa tunawafuatilia kwa karibu zaidi, alisema Alexander Grushko. Zoezi lolote la kijeshi haswa karibu na mstari mwekundu huongeza hatari ya matukio ya kijeshi. Kwa hiyo basi, kwa ajili ya ulinzi wa Urusi, hatua zote muhimu zimechukuliwa. Urusi imejidhatiti, iko tayari muda wote ule kujilinda, alisema Alexander Grushko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Aliendelea kusema na akamalizia hivi: shughuli zote hizi zinazidi kudhoofisha usalama wa Ulaya, alimalizia kusema Alexander Grushko. Hapo awali jeshi la Finland lilisema kuwa zaidi ya ndege 100 za kivita kutoka Finland, Sweden na Norway na nchi nyingine nyingi wanachama wa NATO zitashiriki mazoezi hayo. Mazoezi haya yamepewa jina la Nordic Response 24 na Urusi inafuatilia kwa ukaribu sana mazoezi ya Nordic Response 24.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.